Na vile vile ni vile tuliambia ndugu yangu Uhuru Kenyatta, tumekusaidia mara tatu. Hii uchungu uko naye ni ya nini? Unahangaika kila siku, mara unaambia William, oh, ndugu yangu kuja nyumbani. Na hata William anatukoseanga sana. Huyu mtu alituhangaisha ya kutosha. Alafu hata baada ya William Ruto kuwa rais, alienda bado kwa sababu ya heshima mpaka Ichaweri kwenda kumtafuta huyu, anasema ni ndugu yake. Lakini mimi najua kupima watu. Ule mtu roho yake ni mbaya. Na nilikuwa nimesema sitaongea kuhusu kwa Kenyatta tena, lakini nitasema. Mimi nataka niwaulize hata nyinyi mko kwa hii mazishi. Kama wewe ni mzee, uko na bibi wanne, four wives, si lazima uko na watoto hao bibi wanne? Huyu kwa Kenyatta, huyu Uhuru ni kijana bibi mdogo. Bibi wa kwanza alienda wapi na watoto wake? Bibi wa pili alienda wapi na watoto wake? Bibi ya tatu alienda wapi na watoto wake? Ndio ikuje ikue ati mama Uhuru na kina Uhuru ndio kwa Kenyatta. Inamaanisha hawa watu ni watu wabaya. Walimaliza hata wale familia yao mapema, ndio huyu kipinda mimba akabaki. Hiyo ni maswali unataka na ujiulize kama nini, kama Mkenya. Ujiulize mbona wewe kama wewe ni mtu shujaa uko na bibi wanne, watoto wa wale bibi wengine wote walienda, ndio bibi ya mwisho watoto wanaonekana. Sisi tunataka tukwambie Uhuru tunakuheshimu, enda retire, enda ufanye gym, naona mwili inakusumbua, wacha waste time na kuhangaika na siasa, haiwezi kukusaidia. Wakati yako iliisha, tulia. Ya mwisho,